Katika jiji la Teherani nchini Irani, sintofahamu imezuka miongoni mwa wananchi na mitandao ya kijamii baada ya Brigedia Jenerali Hassan Hajizadeh, kamanda wa jeshi anayesimamia kamandi ya Teherani, kuonekana hadharani licha ya taarifa zilizodai kuwa aliuawa katika shambulio lililotokea mwezi Machi. Kwa mujibu wa taarifa zilizokuwa zikisambaa kupitia vyanzo mbalimbali na hata baadhi ya search engineers, ilieleza kuwa kamanda huyo alifariki dunia kufuatia shambulio hilo. Hata hivyo, hali imechukua sura mpya baada ya picha na video kusambaa zikimuonesha Hazard akiwa hai kabisa, akionekana usiku wa kuamkia hivi karibuni akizunguka mitaani kwa kutumia bodaboda wakati wa maandamano. Mashuhuda waliokuwepo eneo hilo wamesema kamanda huyo alionekana akiwa makini, akihakikisha usalama unaimarishwa na mambo yanaenda sawa, huku akionekana kuwasiliana na vikosi vya ulinzi vilivyokuwa eneo hilo. Tukio hilo limeibua maswali mengi. Je, taarifa za kifo chake zilikuwa za uongo au ni mbinu za kivita na kiusalama? Wengine wanahisi huenda kulikuwa na mkanganyiko wa taarifa au propaganda, huku wengine wakiamini kuwa ni sehemu ya mikakati ya kijeshi inayofanywa kwa siri. Hadi sasa mamlaka rasmi nchini Irani hazijatoa ufafanuzi kwa kina kuhusu tofauti hiyo ya taarifa, jambo linalozidi kuongeza gumzo na sintofahamu kwa umma. Kwa sasa jambo lililo wazi ni kwamba yule ambaye wengi walidhani hayupo tena ameonekana akiwa hai, akifanya kazi zake kama kawaida na kuacha wengi wakibaki na mshangao mkubwa. Je, mtazamo wako ni upo hapo chini, sema comment kwa hiki ambacho kinaendelea huko jijini Tehran nchini Iran. Dondosha hapo chini, sema comment, tukumetisha sana. Mr. Barry, that's my name.